Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kufungua kituo cha kimataifa cha biashara na usafirishaji Afrika Mashariki kilichopo Ubungo jijini Dar es Salaam Agosti mosi. Khamis Suleiman anaarifu zaidi.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila akizungumza jijini Dar es Salaam amesema kituo hicho ambacho kimekamilika ujenzi wake kwa 100% kina maduka zaidi ya 2000, lakini pia akatoa wito kwa wafanyabiashara wadogo, wakubwa na wakati kwenda kupata nafasi za kibiashara.
Baada ya kituo hiki kuwa kimekamilika ujenzi wake, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametupa heshima kubwa wana Dar es Salaam kuja kuzindua kituo hiki ili kianze kufanya kazi zake kama kilivyotarajiwa au kama kilivyopangwa tarehe 1 ya mwezi wa 8 2025.
Aidha, Chalamila ametoa wito kwa wawekezaji kutoka ndani na nje ya nchi wenye nia ya kuwekeza wajitokeze ili serikali iweke mazingira wezeshi ya uwekezaji.
Na nitoe wito pia kwa wale wote ambao wangetamani kuja kwa wawekezaji Tanzania wafike mara moja kwa Mamlaka ya Uwekezaji na Maeneo Maalum ya Kiuchumi Tanzania, yaani TISEZA, ambayo awali ilikuwa ni TIC iliyoungana na EPZ chini ya mkurugenzi wake Bwana Ted, waweze kupata taarifa muhimu ya namna ya kuungana nasi katika kuwekeza miradi yenye tija kwa taifa letu na katika kuwekeza miradi yenye tija pia kwa mataifa mengine.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Na kwa kumalizia habari za